Popote pale ulipo rafiki, ninakukaribisha katika mafundisho ya Kristo kupitia vipindi vya Neema na Kweli. Jina langu naitwa Huruma Gadi. Nina furaha kwamba umeweza kuungana nami kwa mara nyingine tena ili kuweza kusikiliza kile ambacho Bwana wetu Yesu Kristo ametuandalia. Kumbuka tu mafundisho ya Kristo yanakuja kwako kila siku muda na wakati kama huu, yakiwa na lengo la kujenga na kuimarisha imani yako wewe unanisikiliza, ili uweze kukua na kufika katika cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Kwa lugha nyingine, ufike mahali uweze kufikiri kama Kristo, uweze kuzungumza kama Kristo na uweze kutenda kama Kristo. Kufikiri kwako rafiki kuna mchango wa moja kwa moja katika kuamini kwako. Ukifikiri vibaya utaamini vibaya, lakini kama utafikiri vizuri basi ni dhahiri utaamini vizuri. Hivyo basi fanya maamuzi ya kufikiri vizuri, na kufikiri vizuri ni kufikiri kama Kristo, na ili uweze kufikiri kama Kristo huna budi kuwa mwanafunzi wa Kristo, na mwanafunzi wa Kristo anasikiliza na kufuatilia mafundisho ya Kristo kupitia vipindi vya Neema na Kweli. Tunaendelea na somo letu linalosema baba yako ni nani? Na yako mambo kadha wa kadha ambayo tunayaangalia, ambao kama hauko makini unaweza kujikuta kwamba unafanyia kazi mambo ya Ibilisi badala ya kufanyia kazi mambo ya Mungu. Na leo nitataka tuende kwenye kitabu cha Mwanzo kama nilivyokuwa nimeahidi. Najua niliahidi juzi alafu hatukuweza kwenda, lakini leo tutakwenda pale tukaangalie ili tuone chimbuko hili la namna ambavyo tunamsikiliza nani na kufanyia kazi maneno ya nani. Kumbuka tu tunapatikana katika YouTube channel yetu inaitwa Mwalimu Huruma Gadi, lakini pia kama ungependa kupata mafundisho ya kwa njia ya sauti basi tunapatikana katika mtandao wa kijamii wa Telegram. Telegram inafanya kazi kama WhatsApp. Unaweza ukatuma ujumbe mfupi tu ukasema niunge katika namba 0789500242, 0789500242, nawe utaunganishwa. Baada ya kusema hayo basi rafiki, ninapenda pia kumshukuru Mungu kwa ajili ya kwako wewe ambao umekuwa ukisikiliza na kufuatilia mafundisho ya Kristo kila itwapo leo, lakini pia umekuwa ukihamasisha wengine nao waweze kusikiliza. Pia namshukuru Mungu kwa ajili ya kwako wewe ambao umekuwa ukifanya maombi kwa ajili ya wasikilizaji wa vipindi vya Neema na Kweli, kwa ajili ya kwangu mimi pamoja na timu yangu. Nasema asante sana kwa maombi yako. Na mwisho namshukuru Mungu kwa ajili ya kwako wewe ambaye umekuwa ukichangia gharama za kupeleka Injili kwa njia ya redio, na hivyo umefanyika kuwa baraka katika maisha ya watu wengine. Tunasema asante sana, asante sana kwa upendo wako, asante sana kwa wema wako, asante sana kwa uaminifu wako, asante kwa kuwa baraka. Hakika naamini kabisa watu kama wao wangepatikana kadhaa, wangepatikana 1000 tu katika taifa letu la Tanzania, basi na kuhakikishia ufalme wa Mungu ungetamalaki katika taifa hili. Kwa hiyo nikupe hongera sana sana. Baada ya kusema hayo basi nataka tuendelee na somo letu. Kumbuka nasema baba yako ni nani, na tunakwenda moja kwa moja kwenye Yohana 8:38. Yohana 8:38 anasema Bwana Yesu anawaambia Wayahudi waliomwamini, niliyoyaona kwa Baba ndiyo ni yanenayo, nanyi vivyo hivyo mlioyasikia kwa baba yenu ndiyo myatendayo. Wakajibu wakamwambia, baba yetu ndiye Abrahamu. Yesu akawaambia, kama mngekuwa watoto wa Abrahamu mngezitenda kazi zake Abrahamu. Kama mngekuwa watoto wa Abrahamu mngezitenda kazi zake Abrahamu. Kwa lugha nyingine, okay, Abrahamu alikuwa ni, tunafahamu Abrahamu alikuwa anaishi kwa imani. Kwa hiyo tunafahamu basi mtu yeyote ambaye anadai kwamba Abrahamu ni baba yake, basi maana yake ni kwamba naye angeishi kwa imani. Maana yake ni kwamba angeenenda kwa imani. Maana yake ni kwamba angekuwa anamwamini Mungu. Na kwa maana hiyo angetegemea haki inayopatikana kwa imani na wala sio haki inayopatikana kwa matendo. Na kuna sawa sawa rafiki. Kwa hiyo kuna hoja hapo. Alafu anasema 40, lakini sasa mnatafuta kuniua mimi, mtu ambaye nimewaambia hii iliyo kweli niliyoyasikia kwa Mungu. Abraham hakufanya hivyo. 41, ninyi mnazitenda kazi za baba yenu. Ninyi mnatenda kazi za baba yenu. Ndipo walipomwambia, sisi hatukuzaliwa kwa zinaa, sisi tunaye baba mmoja, yani Mungu. Yesu akawaambia, kama Mungu angekuwa baba yenu mngenipenda mimi, kwa maana nalitoka kwa Mungu, nami nimekuja, wala sikuja kwa nafsi yangu, bali yeye ndiye aliyenituma. 40, Yesu akamwambia, kama Mungu angekuwa baba yangu, angekuwa baba yenu, sorry, mngenipenda mimi. Kama Mungu angekuwa baba yenu mngenipenda mimi. Kama Mungu angekuwa baba yenu mngenipenda mimi. Hii pia inatugusa sisi wa leo hii. Unasema kivipi? Kama ifuatavyo. Bwana Yesu anasema hivi. Kwa mfano tunafahamu anasema katika Yohana 15, sorry, Yohana 14 mstari wa 15 anasema kama mnanipenda mtashika amri zangu. Kama mnanipenda mtashika amri zangu. Na wala amri zake sio ngumu. Ukisoma waraka kwanza Yohana 3:23 ni nini? Kuliamini jina lake Yesu Kristo na kupendana sisi kwa sisi. Kuliamini jina lake Yesu Kristo na kupendana sisi kwa sisi. Ama kama alivyotupenda yeye mwenyewe. Kwa hiyo ni nyepesi sana kusema unampenda Yesu ama kusema unampenda Mungu. Lakini Mwenendo wako ndio utakaotuthibitishia kama kweli unampenda Mungu ama umpendi, kama kweli unampenda Kristo ama umpendi Kristo. Kwa hapa Bwana Yesu anasema wazi kabisa, anasema Yesu akamwambia, kama Mungu angekuwa baba yenu mngenipenda mimi. Kwa kama kweli Mungu ni baba yako utampenda Kristo. Na Kristo alisema kwamba mkinipenda mtashika amri zangu. Mkinipenda mtashika amri zangu. Na amri zake wala sio ngumu. Amri zake wala sio ngumu. Mambo matatu ametuagiza. Moja, kupendana sisi kwa sisi. Alafu mbili, ametuambia tukahubiri injili ya ufalme wa Mungu. Na tatu, amesema tuende tukafanye mataifa yote kuwa wanafunzi. Kwa hiyo ni mambo matatu ambayo Bwana Yesu ametuachia. Kupendana sisi kwa sisi kama alivyotupenda yeye, kazi ya kuhubiri injili ya ufalme wa Mungu, na kazi ya kufanya mataifa yote kuwa wanafunzi. Haya ndio mambo matatu ambayo tumeachiwa. Kwa hiyo anasema kama kweli Mungu ni baba yako, basi utampenda Kristo. Na unathibitishaje unampenda Kristo? Yohana 14:15 anasema kwa kuzishika amri zake. Na amri zake zinasema nini? Pendaneni ninyi kwa ninyi, hubirini injili ya ufalme wa Mungu, na hakikisheni mmefanya mataifa yote kuwa wanafunzi. Sasa nikuulize rafiki, katika haya mambo matatu wewe unafanya mangapi? Na tukifika hapa wazee wa neema ndo wanapoanza kununa, tuko chini ya matendo. No, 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 taratibu. Taratibu, taratibu, taratibu. Unajua saa nyingine tunatafsiri vibaya kwamba amri 10 ama torati ama sheria haikuletwa ili mwanadamu, hauwezi ukaishi hayo maisha katika mwili. Unaweza ukaishi katika roho tu. Kwa hiyo anasema kama kweli Mungu ni baba yenu, mtanipenda. Na anayempenda Kristo anashika amri za Kristo. Na amri za Kristo nini? Kupendana sisi kwa sisi kama alivyotupenda yeye, ambayo ilikuwa ni amri mpya actually, alitoa katika Yohana 13:34, na kuhubiri habari njema ya ufalme wa Mungu na kufanya mataifa yote kuwa wanafunzi. Sasa katika haya mambo matatu rafiki, nikuulize, wewe unashiriki kwa kiasi gani? Wewe unashiriki kwa kiasi gani? Ukakaa leo hii, piga picha leo hii ukasimama mbele ya Yesu Kristo, mbele ya kiti cha enzi cha Kristo, ukasimama mbele yake. Alafu akakuuliza kuhusu haya mambo matatu. Akakuuliza, je, ulipenda wengine kama nilivyokupenda mimi? Jibu lako litakuwa ni nini? Wengine wanasema okay, ngoja nikusaidie. Bwana Yesu anasema okay, nina maeneo mawili nataka kukupima. Ndo kigezo cha siku hiyo, umesimama mbele ya kiti cha enzi. Eneo la kwanza ni kwenye muda. Anasema okay, anakuuliza kwenye muda wako ulitumia muda kiasi gani katika masaa 24 niliyokupa, ulitumia muda kiasi gani kuwapenda wengine? Ulitumia muda kiasi gani? Ulitumia muda kiasi gani katika masaa 24 niliyokupa kuhakikisha unahubiri habari njema ya ufalme wa Mungu? Ulitumia muda kiasi gani katika muda niliokupa, masaa 24 niliyokupa, kuhakikisha wengine wanakuwa wanafunzi wa Kristo? Hiyo ni kwa upande wa muda. Alafu anasema twende kwenye kipengele B. Ulitumia mapato yako kiasi gani kuwapenda wengine? Ulitumia mapato yako kiasi gani kuhakikisha habari njema ya ufalme wa Mungu inahubiriwa? Na ulitumia mapato yako kiasi gani kuhakikisha mataifa yote wanakuwa wanafunzi? Je, ungesimama mbele zake kwenye huu mtihani, ungefaulu ungefeli rafiki? Ungefaulu ungefeli? Ungefaulu ungefeli? Nabii mmoja wa zamani anaitwa Bob Jones, yuko kwenye wingu la mashahidi. Miaka hiyo nadhani ilikuwa kwenye miaka kama sikumbuki, nadhani miaka kama 60 ama 70, alichukuliwa katika damu na nyama akaenda mpaka mbinguni mbele za Yesu Kristo akasimama. Anasema alivyosimama, anakumbuka Bwana Yesu alikuwa anauliza watu swali moja tu wanaokuja. Ulipokuwa duniani ulijifunza kupenda? Ndo swali tu atakuwa anaulizwa hilo. Ulijifunza kupenda? Anasema kama Mungu ni baba yenu. Angalia mstari ule wa 42. Yesu akawaambia, kama Mungu angekuwa baba yenu mngenipenda mimi, kwa maana nalitoka kwa Mungu nami nimekuja, wala sikuja kwa nafsi yangu, bali yeye ndiye alinituma. Kwa hiyo hoja inakuja hapa, unawezaje ukadai kuwa Mungu ni baba yako wakati haumheshimu?
wakati haumtii? Unasema kivipi? Kama Mungu ndo amemtuma Kristo akaja hapa duniani, na Kristo ametoa maagizo kwamba moja, tupendane sisi kwa sisi, mbili, tuhubiri habari njema ya ufalme wa Mungu, na tatu, tufanye mataifa yote kuwa wanafunzi, alafu hatufanyi hayo, tunawezaje tukadai kweli kwa ujasiri wote kwamba Mungu ni baba yetu? Anayekuzuia wewe ama kunizuia mimi nisipende wengine ni nani? Anayesababisha mimi niwe mzito wa kupenda wengine ni nani? Anayesababisha mimi nisihubiri injili ya ufalme wa Mungu kwa wengine ni nani? Na anayesababisha mimi nisishughulike katika kufanya wengine wote kuwa mataifa kuwa wanafunzi ni nani? Unafahamu definitely ni Ibilisi. Na anasema ninyi ni wa baba yenu Ibilisi, yale mnayoyasikia ndio mnayoyatenda kutoka kwake. Na hapa nikamtihani. Sasa nikaacha kananing'inia namna hiyo. Lakini mimi nitasema kitu kimoja. Rafiki, huwezi ukaniambia kwamba wewe ni Mkristo, ukaniambia kwamba wewe ni mwana wa Mungu, ukaniambia kwamba wewe unampenda Mungu, ukaniambia kwamba unampenda Kristo, wakati haufuati maagizo ya Yesu Kristo. Kama Mungu ni baba yako, heshima yake iko wapi? Kama Yesu Kristo ni Bwana juu ya maisha yako, kichwa chake kiko wapi? Iko wapi? Iko wapi? Tuiachie hapo, sio kalie. Okay, tupige hatua. Tunakwenda kwenye, kwa hiyo niko 42, anasema Yesu akawaambia, kama Mungu angekuwa baba yenu mngenipenda mimi, kwa maana nalitoka kwa Mungu, nami nimekuja, wala sikuja kwa nafsi yangu, bali yeye ndiye aliyenituma. 43, mbona hamyafahamu hayo niyasemayo? Ni kwa sababu ninyi hamwezi kulisikia neno langu. Ninyi hamwezi kulisikia neno langu. Ninyi hamwezi kulisikia neno langu. Ninyi hamwezi kusikia neno langu. Ninyi ni wa baba yenu Ibilisi, na tamaa za baba yenu ndizo mpendazo kuzitenda. Yeye alikuwa muuaji tangu mwanzo, wala hakusimama katika kweli, kwa kuwa hamna hiyo kweli ndani yake. Kwa anasema Ibilisi alikuwa ni muuaji tangu mwanzo. Mwanzo upi? Tunafahamu, tunarudi kwenye kitabu cha Mwanzo. Sasa tukienda kwenye kitabu cha Mwanzo, tuanze mlango ule wa pili, mstari ule wa 15 hadi 17. Mistari ambayo tunaifahamu, kuna vitu vichache nataka tuvirudie pale. Alafu tutatoka tena mlango wa 3. Anasema hivi: Bwana Mungu akamtoa huyo mtu akamweka katika bustani ya Eden ailime na kuitunza. Bwana Mungu akamwagiza huyo mtu akisema, matunda ya kila mti wa bustani waweza kula, walakini matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya usile, kwa maana siku utakapokula matunda ya mti huo utakufa hakika. Siku utakayokula matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya utakufa hakika. Haya ni maagizo ya Mungu kwa Adamu. Okay. Na tunafahamu Adamu akaja akamaliza mke wake. Twende mlango wa 3, tutasoma mstari wa kwanza mpaka ule wa 4 kwanza. Mwanzo 3:1 mpaka 4. Anasema basi nyoka alikuwa mwerevu kuliko wanyama wote wa mwitu aliowafanya Bwana Mungu. Akamwambia mwanamke, ati hivi ndivyo alivyosema Mungu, msile matunda ya miti yote ya bustani? Mwanamke akawaambia nyoka, matunda ya miti ya bustani twaweza kula, lakini matunda ya mti ulio katikati ya bustani Mungu amesema msiale wala msiaguse, msije mkafa. Nyoka akamwambia mwanamke, hakika hamtakufa. Sasa kumbuka Mungu alisema hakika mtakufa. Nyoka anasema hakika hamtakufa. Kwa hiyo mwanamke hapa ana kibarua. Mungu amesema mkila matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya hakika mtakufa. Nyoka yani Ibilisi anasema mkila matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya hakika hamtakufa. Kwa hiyo ndipo ubishi ulipo. Kauli ya Mungu inasema mtakufa hakika, kauli ya Ibilisi inasema hamtakufa hakika. Kwa hiyo mwanamke anatakiwa achague. Sasa kumbuka Bwana Yesu anasema ninyi ni wa baba yenu Ibilisi, tamaa za baba yenu ndizo mnazopenda kuzitenda. Yeye alikuwa ni muuaji tangu mwanzo, asemapo uongo husema yaliyo yake, kwa sababu kweli haimo ndani mwake. Kwa hiyo kwa lugha nyingine Ibilisi anasema uongo na Mungu anasema ukweli. Sijui kama unanielewa rafiki. Mungu amesema mtakufa hakika, Ibilisi anasema hakika hamtakufa. Kwa hiyo mwanamke hapa anatakiwa achague nani anasema ukweli na nani anasema uongo. Nani anasema ukweli na nani anasema uongo.
Je, ni Mungu ndiye anayesema ukweli kwamba mkila mtakufa, siku mtakayokula mtakufa hakika, ama ni Ibilisi ndiye anayesema ukweli kwamba mkila hamtakufa hakika? Kwa bahati mbaya tunafahamu lililotokea hapa. Mwanamke akaamua kukubaliana na Ibilisi, na kwa maana hiyo automatically akawa amemwasi Mungu. Kwa lugha nyingine akachagua kutokumwamini Mungu na kumwamini Ibilisi. Na siku hiyo alipofanya maamuzi ya kutokumwamini Mungu na kumwamini Ibilisi, Ibilisi akageuka akawa baba yake. Kwa sababu angalia, kumbuka usahau Yohana 8:44, tamaa za baba yenu ndizo mnazozitenda, tamaa za baba yenu. Sasa sikia mstari wa 5. Kama sio mstari wa 4 na wa 5 tena. Nyoka akamwambia mwanamke, hakika hamtakufa, kwa maana Mungu anajua ya kwamba siku mtakayokula matunda ya mti huo mtafumbuliwa macho, nanyi mtakuwa kama Mungu, nanyi mtakuwa kama Mungu, nanyi mtakuwa kama Mungu, mkijua mema na mabaya. Hasa mwanamke alipoona ya kuwa mti ule wafaa kwa chakula, wapendeza macho, nao ni mti wa kutamanika kwa maarifa, basi alitoa matunda yake akala, akampa na mumewe. Sasa turudi nyuma kidogo. Kwa hiyo anasema, turudi mstari wa 5. Kwa maana Mungu anajua ya kwamba siku mtakayokula matunda ya mti huo mtafumbuliwa macho, nanyi mtakuwa kama Mungu. Kwa hiyo tamaa iliyomchochea Eva pamoja na Adamu wakala matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya ni kwa sababu walikuwa wanataka kuwa kama Mungu. Sasa kumbuka, hawa wameumbwa katika sura na mfano wa Mungu. Kumbuka, wameumbwa katika sura na mfano wa Mungu na wamepewa mamlaka ya Mungu ya kutawala vitu vyote ambavyo Mungu ameviumba. Lakini huwa kuna aka kamchezo kako ndani mwetu ambako Ibilisi anakatumia. Kuna aka kakiu na shauku, kila siku tunataka kuwa kama Mungu. Kwa hiyo wanataka kuwa kama Mungu maana yake nini? Maana yake ni kwamba wanataka kuwa watakatifu kama Mungu. Kwa sababu kumbuka, Mungu ni mtakatifu. Nini maana neno mtakatifu? Mtakatifu maana yake ni wa kipekee, aliyetengwa. Kwa hiyo na wao wanataka kuwa kama Mungu. Kwa lugha nyingine wanataka kuwa watakatifu. Na wanafikiri kwenye akili yao, kwa sababu wameshawishiwa na Ibilisi, kwamba watakapokuwa na ujuzi wa mema na mabaya watakuwa watakatifu kama Mungu. Watakapokuwa na ujuzi wa dhambi, mema na mabaya, kwamba hii ni dhambi na hii sio dhambi, hili ni kosa na hili sio kosa, basi litawasababisha wao wawe watakatifu kama Mungu. Sijui kama unaona hiyo kitu rafiki. Kwa lugha nyingine wanaona kwamba wao hawako kama Mungu. Lakini Mungu wakati anawaumba anasema na tufanye mtu kwa sura yetu na mfano wetu, tuwape mamlaka ya kutawala. Kwa hiyo Adamu na Eva tayari walikuwa wanafanana na Mungu, na tayari walikuwa wana ujuzi wa mema, ama kwa sababu kila kitu kilichokuwa kimeumbwa kilikuwa ni chema. Kwa hiyo wanaamua kurudi kwenye mti wa ujuzi wa mema na mabaya. Sasa kumbuka, bustani ya Eden kulikuwa kuna miti miwili pale katikati. Kulikuwa kuna mti wa uzima na kuna mti wa ujuzi wa mema na mabaya. Kulikuwa kuna mti wa uzima na mti wa ujuzi wa mema na mabaya. Sasa tuisogeze kidogo. Bwana Yesu anakuja anasema, labda tusipoisoma kidogo watu wengine wanaweza wasione. Okay, turudi mlango wa pili. Mwanzo mlango wa pili. Tele mstari ule wa nione mstari wa 8, tutasoma mpaka mstari wa 9. Anasema Bwana Mungu akapanda bustani upande wa mashariki wa Eden, akamweka ndani yake huyo mtu aliyemfanya. Bwana Mungu akachipusha katika ardhi kila mti unaotamanika kwa macho na kufaa kwa kuliwa, na mti wa uzima katikati ya bustani, na mti wa ujuzi wa mema na mabaya. Umeona kitu? Kwa katikati kwa kuna mti wa ujuzi wa mema na mabaya. Na mstari wa 15, 16, 17 anasema kula matunda yote isipokuwa mti wa ujuzi wa mema na mabaya. Sasa kulikuwa kuna hii miti miwili. Bwana Yesu akaja akasema hivi. Twende kwenye Mathayo 12, itatusaidia kwa ajili ya kuokoa muda. Mathayo 12. Mathayo 12, Bwana Yesu anazungumza na Mafarisayo. Anawaambia hivi: ufanyeni mti kuwa mzuri na matunda yake kuwa mazuri, Au ufanyeni mti kuwa mbaya na matunda yake mabaya, kwa maana kwa matunda yake mti hutambulikana. Enyi wazao wa nyoka, mwawezaje kunena mema mkiwa wabaya? Maana kinywa cha mtu huyanena ya ujazayo moyo wake. Okay, taratibu. Kwa hiyo hapa Bwana Yesu anatuambia mti ni mtu na maneno ni matunda. Mti ni mtu na maneno ni matunda. Kwa hiyo tukirudi kwenye bustani ya Eden kwenye Mwanzo 2 mstari wa 9, tungeweza tukasema kwamba mti wa uzima ni Kristo ambaye anatoa maneno ya uzima, na mti wa ujuzi wa mema na mabaya ni Ibilisi ambao unasababisha mauti. Kwa hiyo ina maana mwanadamu alitakiwa, Eva alitakiwa achague. Kuna mti huu wa uzima ambao unatoa uzima, matunda yake ukila unapata uzima, na kuna mti huu wa ujuzi wa mema na mabaya, matunda yake ukila unapata mauti. Tunakwenda sawa rafiki? Kwa hiyo ina maana mti nitakaokula utaamua nani anakuwa baba yangu. Nikila kwenye mti wa uzima Mungu ni baba yangu, nikila kwenye mti wa ujuzi wa mema na mabaya Ibilisi anakuwa ni baba yangu. Sasa Wakristo wengi wanang'ang'ana na ujuzi wa mema na mabaya, wanadhania kwamba wakijua kutofautisha kati ya mema na mabaya itawasababisha wao wawe watakatifu, wawe kama Mungu. Na kwa maana hiyo wameng'ang'ana na sheria Torati amri 10, ambayo sheria Torati amri 10 kazi yake ni kuwasaidia watu kujua mema na mabaya. Ambapo ukisoma Wakorinto wa kwanza 15:56 anasema nini, tukasome pale, maana nikisema tu hivi naweza nikakuacha unaning'inia. Wakorinto wa kwanza 15:56 anasema hivi: uchungu wa mauti ni dhambi na nguvu za dhambi ni torati. Kwa torati au sheria ndio inayoipa nguvu dhambi, na dhambi inasababisha mauti. Na ukienda kwenye Wakorinto wa pili 3 mstari ule wa 7 utaona kwamba torati, sheria, amri 10 inaitwa huduma ya mauti. Kwa mti wa ujuzi wa mema na mabaya unasababisha mauti, mti wa uzima unasababisha uzima. Na kwa bahati mbaya leo hii bado Wakristo wanaamua kuendelea kula katika mti wa ujuzi wa mema na mabaya, wakiamini kwamba kwa kadiri wanavyojua kutofautisha kati ya mema na mabaya ndivyo wanavyozidi kuwa watakatifu. Kumbuka anasema ninyi ni wa baba yenu Ibilisi, mnasikiliza maneno yake na kutenda, mnasikiliza na kutenda, mnasikiliza na kutenda, mnasikiliza na kutenda. Kwa hiyo nataka kuwa na ujuzi wa mema na mabaya ili niweze kutenda mema, niepuke mabaya. Lakini kitu ambacho Wakristo wengi hawajui, huu mti wa ujuzi wa mema na mabaya, either tunda liwe ni zuri ama tunda liwe ni baya, bado shina lile lile ni la mti wa ujuzi wa mema na mabaya. Sio kama ninachokizungumza rafiki. Kwa hiyo matendo mema yaliyozaliwa kutoka katika ujuzi wa mema na mabaya bado yanatokana na mti wa ujuzi wa mema na mabaya. Matendo mabaya yaliyotokana na mti wa ujuzi wa mema na mabaya bado chimbuko lake ni mti wa ujuzi wa mema na mabaya. Na mti wa ujuzi wa mema na mabaya, tunda lake lolote liwe zuri ama liwe baya, ukila lazima uishie kwenye mauti. Na unapokula katika huu mti automatically unakuwa Ibilisi anakuwa ni baba yako. Kwa sababu gani? Yeye analeta mauti. Kutokuamini kunaleta mauti. Kazi yake zote ni mauti. Lakini Mungu ambaye ni baba yako kazi yake ni kuleta uzima. Hasa nikuulize rafiki, wewe unakula kutoka katika mti upi? Wote wanaotumia sheria wanasema mimi ni mwenye dhambi. Umejuaje wewe ni mwenye dhambi? Mimi ni mkosaji. Umejuaje wewe ni mkosaji? Maana yake Biblia inasema pasipo sheria hakuna makosa. Biblia inasema dhambi haihesabiwi pasipo sheria. Nenda kasome Warumi 4:15, kasome Warumi 5:13, nenda kasome Warumi 3:19. Utambua dhambi, ujuzi wa dhambi unakuja kupitia sheria. Kwa kama wewe unasema kila siku lazima niombe msamaha wa dhambi, lazima nijitakase, lazima nifanye nini, maana yake wewe unakula kutoka katika mti wa ujuzi wa mema na mabaya, na kwa maana hiyo automatically Ibilisi ni baba yako. Sio mimi nimesema, neno linasema. Rudi kwenye mti wa uzima. Unarudije kwenye mti wa uzima? Kwa kumwamini Yesu Kristo. Kwa hiyo kama hujampokea Yesu Kristo kwa Bwana Mwokozi wa maisha yako, fanya maombi yafuatayo. Sema, Bwana Yesu, ninaamini wewe ni mwana wa Mungu. Ulikufa msalabani ukaondoa dhambi zangu zote. Kisha ukafufuka mimi niwe mwenye haki.
Nakiri kwa kinywa changu ya kuwa wewe ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Rafiki, kwa hayo maombi mafupi kabisa ninakukaribisha katika familia ya Mungu na kupa hongera. Tukutane kesho muda na wakati kama huu. Jina langu naitwa Huruma Gadi. Yesu ni Kristo na Bwana.